Karibisha katika historia ya Biblia sehemu ya pili, na leo tutaangalia ni mateso gani waliopata wana wa Israeli wakiwa utumwani Misri, au ni utumwa upi waliokuwa wakitumikishwa wakiwa kule nchi ya Misri. Basi ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi nakuomba uweze kusubscribe hapo na kubonyeza alama kengele uweze kuwa pamoja nasi katika vipindi vyote vinavyokuja kila wakati. Basi leo tunaangalia historia kwamba kibibilia kwamba ni mateso yapi ambayo waliyapata wana wa Israeli wakiwa Misri. Basi tuangalie, tunakumbuka kwamba katika kile kitabu cha Mwanzo Biblia inatuambia kwamba baada ya Yusufu kuweza kupelekwa utumwani, basi kule utumwani ambapo alienda Misri, huko ndipo Mungu alipoenda kumuinulia. Basi Yusufu akawa mtu mkubwa, na baadaye akaacha ndugu zake kule ambao walikuwa wanakaa katika nchi ya Kanani. Biblia inatuambia kulipotokea njaa nchi ya Kanani, basi Mungu akawaongoza, au niseme Yakobo akasikia kwamba Misri kuna chakula, basi akatuma wale watoto wake waliobakia, basi akawaambia nendeni Misri ili niweze kujua kwamba tutapataje chakula. Basi wakaenda Misri, na wakati huo Biblia inatuambia kwamba tayari Yusufu alikuwa ameshaanza kutawala kule kwa sababu alipewa cheo na Farao. Basi wakapewa na nchi fulani ambayo inaitwa Gosheni, walikuwa wakikaa huko. Kwa hivyo Biblia inatuambia nchi ilikuwa ikiongozwa na Yusufu, ijapokuwa mfalme alikuwa tu ni Farao, kwa sababu Farao alimpenda Yusufu kwa sababu ya kumtafsiria ndoto na kumsaidia katika ile nchi. Basi baadaye tunaona kwamba baada ya hapo tunaona kwamba wa Misri wakakaa vizuri kwa amani na Israeli. Lakini baada ya kifo cha Yusufu, basi Biblia inatuambia kwamba katika Kutoka sura ile ya kwanza, Biblia inatuambia kwamba kwenye ule mstari wa 8, Biblia inatuambia basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu, kwa sababu miaka ambayo ilipita yule Farao wa kwanza ambaye alikuwa ni rafiki na Yusufu aliweza kufa. Basi baada ya kufa kwake akatawala mfalme mwingine ambaye ni mtoto wake alimrithi kutoka kwa baba yake Farao wa kwanza. Basi akatawala huyo mfalme, na Biblia inatuambia kwamba alipotawala, Biblia inatuambia kwamba akawaambia kwenye mstari wa 9 hapa Kutoka sura ya kwanza, Biblia inasema akawaambia watu wake, angalieni watu wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya na tuwatendee kwa ukali wasije kuongezeka tena. Ikitokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Biblia inatuambia Farao baada ya kugundua kwamba Israeli wanaongezeka au Waibrania wanaongezeka, basi akaamua kuanza kuambia kamati yake na watu wa Misri kwamba hao watu angalieni, kwa sababu wanazidi kuongezeka tena ni watu ambao wanakuwa na wenye nguvu. Basi Biblia inatuambia kwamba akawaambia kwamba wawatese na kuwatumikisha ili kusudi wasiendelee kuzaliana na wasiendelee kuongezeka. Lakini Biblia inatuambia kwamba kadri alivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuwa wengi. Na Biblia inatuambia katika ule mstari ule wa 11 na 12 na 13 kuna mateso ambayo Israeli waliyapata. Biblia inatuambia kwamba Farao aliwatumikisha katika kubeba mizigo mbalimbali, lakini pia jambo lingine la pili aliwatumikisha katika kubeba matofali na kufetua matofali, na pia aliwatumikisha katika kujengea magala mbalimbali katika miji ya Misri. Lakini pia Biblia inatuambia kwamba waliwatumikisha kwa kazi ngumu. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo ni mojawapo ya kazi au mateso ambayo waliyapata Israeli wakiwa utumwani Misri. Lakini kutosha hapo, Biblia inatuambia kwamba bado Farao akasema kwamba na wauawe wazaliwa wote wa kiume katika wazao wa Ebrania. Akizaliwa mtoto akijulikana ni wa kiume basi auawe. Biblia inatuambia kwamba na amri ikapita, basi wakapita wa Misri wakawaua sana kwa makali ya upanga. Nchi ilimwagika damu nyingi sana ya watoto wa kiume, lakini ni mtoto mmoja tu peke yake aliyesalia ambaye alikuwa anaitwa Musa, ambaye Mungu amemwandaa kwa ajili ya kuja kufanya ukombozi kwa ajili ya wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni mateso ambayo ni makali. Biblia inatuambia kwamba walibeba mizigo mizito kulikushinda nguvu zao. Pia Biblia inatuambia kwamba walijenga miji.
Kwa ajili ya Farao ya kwenye magala mbalimbali walijenga. Hii ilikuwa yote ni kazi ya Waisraeli. Waisraeli wao Wamisri wao hawakufanya kazi yoyote, lakini Waisraeli ndio waliteseka katika utumwa huu, wakamjengea Farao, wakafanya kazi ngumu za kila namna. Biblia inatuambia wakafanya kazi ya chokaa pia na kufetua matofali. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inatuambia pia na kazi za mashamba ya kila namna, kazi ambazo zinajulikana katika mashamba ya kila namna. Kote wao walikuwa Waisraeli wanatumikishwa. Jina la Bwana liinuliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Biblia inatuambia wana wa Israeli wakalia, kilio kikuu kikamfikia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inatuambia kwamba Mungu akasema ya kwamba nimekwisha yasikia nimesikia kilio cha wana wa Israeli. Basi Mungu akaamua kumchagua Musa kwa ajili ya kutoa wana wa Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Basi katika ujumbe huu unatufundisha nini? Biblia inatuambia kwamba waliteseka sana wakalia mbele za Mungu, Mungu akasikia kilio chao. Nataka nikuambia kwamba mkini uko kwenye utumwa fulani kwenye maisha yako na bado hujapata jibu la maisha yako au hujapata uhuru wako. Biblia inatuambia wana wa Israeli walipolia mbele za Mungu, basi Mungu aliwakumbuka na akatuma mkombozi, basi nao akatolewa utumwani. Nataka nikwambie linatujenga kwamba tuwe na imani ya kwamba hata katika shida au taabu tulizonazo zitakupatikana mlango wa kutoka tukimlilia Mungu, kwa sababu Biblia inatuambia kwamba kila jaribu litaingia kwa mlango mmoja lakini litatoka kwa milango saba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo unatakiwa kuwa na imani juu ya Mungu wako kwamba atakuokoa katika mateso yoyote ambayo uko nayo kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Ninaomba tukutane katika sehemu ya pili, na katika sehemu inayofuata tutaangalia historia ya Musa. Musa, historia ya Musa.